Nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa tayari mashabiki wa Simba Sports Club wameshaanza kujitokeza. Kama ambavyo unaona watu wako ng'ari ng'ari, wenyewe wameshapendeza kuhakikisha wanakwenda kushuhudia chama lao likimnyoa au likimpelekea pumzi ya moto Jwaneng Galaxy. Mchezo huu wa leo Simba Sports Club sisi hatuna ambacho tunahitaji zaidi, ambacho tunahitaji ni pointi tatu na kuhakikisha tunakwenda kwenye hatua ya robo finali. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka Simba TV hapa nje ya uwanja Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unaona mashabiki wameshaanza kupendeza. Hebu tuwasikilize wenyewe watazungumza nini na nini ambacho watasema. Mambo mzima?
Mambo poa, mzima fresh kabisa.
Wewe si umeweka status umelazwa wewe.
Yaani nilichofanya, pochi imejaa dawa, nimechukua pochi nimetia kwenye dawa, twende kwa Mkapa, nitakunywa dawa nikiwa uwanjani.
Ehe. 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 Haya, nyumbani umeruhusiwa?
Nimeruhusiwa, nani atanikataza? Na najua kuna jambo la Simba.
Baba, mama, familia, shemeji.
Wote wanajua kwamba huyu mtu anaumwa, lakini uwanjani ataenda na drip.
Haya, tuambie kwa nini leo umeenda kuchora hivi? Hizi hebu geuka hivi wakuone. Huku amechora I love you eh. Ehe, na huku pia umechora I love you.
I love you Simba.
Maana yake nini?
Yaani maana yake kwamba kwanza mpaka nimechora nina uhakika na kitu kinachokuja kutokea.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ninachojua mimi ni kwamba leo sio match day, leo ni Simba day.
Ehe.
Leo ni siku ya Simba kufurahi, ni siku ya Simba kula nyama mbichi.
Ehe. Ehe.
Tunachinja leo.
Umejiandaa kufurahi?
Nimejiandaa kufurahi, nimechora, nina uhakika, nimekuja uwanjani mapema sana.
Ehe.
Kila kitu naona kipo sawa, yani sisi hivi vitu tushavizoea, ndo vitu vyetu.
Utarudi na furaha aina gani nyumbani ikiwa hivyo?
Yaani leo nahisi nitabebwa leo.
Eh. Ehe.
Yaani hakuna mtu ataweza kunikamata.
Ehe.
Unajua ile hatushikiki ki.
Ehe. Ehe.
Ndio leo sasa.
Ndio leo eh. Haya, tukutane ndani Meli eh.
Tukutane ndani.
Haya, sawa, huyo ni Meli mbili. Narudi hapa. Bwana, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko salama salmin.
Kama kawaida. Tuambie unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Spider wa Simba, kwa majina yangu ya kuzaliwa ni Salimu Abdallah, natokea maeneo ya Kiwarani Kigilagila. Nawakilisha kapu la magoli au semaji la kapu la magoli.
Sawa, kwa nini leo umeamua kuja na design hii muonekano huu? Hapa mbele imeandikwa nini? Simba today every day.
Today, every day.
Yaani kwa maana Simba ni leo na kila siku, si ndio? Kwa nini imekuwa hii ujumbe wake?
Ya ujumbe huu umekuwa kwa sababu yani hakuna kuiacha Simba, yani ukiipenda leo ipende na kila siku, kwa sababu ndio mfumo wa maisha yangu ni Simba Sports Club.
Kwa nini umeamua kuja na hii bendera na huu muonekano jumla?
Huu muonekano kwa ajili ya mapenzi makubwa na kuhamasisha kwamba tukiwa uwanjani hatutakiwi kulala, tukiwa uwanjani tunatakiwa tuamshe wachezaji wakituona kwamba watu wao tupo ndani ya uwanja, tunafanya jambo kubwa. Na leo isitoshe pia nipende kusema jambo moja, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni siku ambayo tunamkumbuka mzee wetu Dr. Ali Hassan Mwinyi kwa msiba wake, lakini siku ya leo tunasema tutapata furaha kwa kupitia Simba Sports Club. Hakuna kitu kingine tunachokifuata, ni ushindi tu, alama tatu kupita kwenda robo finali.
Bwana, kila la heri mwanangu.
Amina ya Rabbi, amina.
Sawa, fresh. Simama hapa, simama hapa, Nyinyi wote nyinyi jamii moja nyinyi. Mnajua kwa nini kwanza nimeweka pamoja nyinyi?
Hatujajua.
Hatufahamu baba.
Hamjajua kwa nini nimeweka pamoja?
Tumejua.
Umejua. Nini kwa nini nimeweka pamoja?
Wazee wa kapu la magoli.
Tuambie unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Simon Nelson Mulenga, natokea Tabata Dampo.
Naitwa Eliseo Mtwiche Kapula Magoli, natokea Tandika Davis Corner.
Haya, hilo kapu leo itabeba magoli mangapi hilo?
Muhimu goli kuanzia goli 3 kwenda juu. Ila kwa sababu na hasira naye, zile goli za Horoya leo zinahusika.
7 hizo.
7.
Zile bao za Horoya 7 zitapatikana?
Napatikana yani bila shaka yoyote. Yani uhakika kabisa. Yani kumbuka hii ni kisasi, hii ni vita ya kisasi. Kwa hiyo leo lazima watu waambie wale kama sisi ni nani yani.
Kwa namna ambavyo timu yako umeiona, hicho ambacho kinasemwa ndani ya dakika 90 zinapatikana au utaondoka kinyonge hapa?
Hiyo uhakika baba, hiyo haina kufeli uhakika.
Haina kufeli.
Simba sisi ndio kila kitu Tanzania. Yaani kila mmoja anatuiga sisi. Na hiyo haina ubishi. Kwa hiyo kila kitu sisi, yani sisi tushamaliza. Kwa hiyo hao wengine wako nyuma yetu, sasa tuangalie wao.
Haina, ngoja nikupokee kwanza afu niulize swali moja. Bwana, leo mmenyekea nafasi pale.
Nafasi ipo.
Nafasi mmenyekea pale.
Ipo, kwa nini siwepo?
Leo mimi nataka nije nilibebe ili leo pale.
Ndio maana tumekwambia njoo. Ahmed Ally alikuja pale akakaa na sisi, viongozi kibao wanakujaga wanakaa na sisi pale, nafasi pale zipo.
Bwana, mzigo mzito huu leo.
Huo sio mzigo mzito. Yaani leo tumechoma msitu ule, kuna nyoka yupo pale katikati alitung'ata, yupo katikati ya msitu pale. Alafu msitu ule tumeuzungushia moto. Pale katikati hamna moto. Sasa bala lake labda wote mbawa atapenya juu.
Bwana, mambo vipi mwanangu?
Mambo poa kabisa, unaona tupo good na tuna shangwe kama lote.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Hans Junior, pia natokea kwenye kapu la magoli, ni mwenyekiti wa kapu la magoli pia.
Mwenyekiti.
Wa kapu la magoli.
Watu wamesema leo ndugu zako hao wiki Wewe unasemaje?
Yeye ikiwezekana tupate wiki ili tuondoke na furaha kama alivyosema semaji letu hapa la kapu la magoli kwamba leo tuko kwenye huzuni na pia tuko kwenye furaha, kwenye vitu viwili kwa pamoja na vote tunatakiwa tuvitekeleze. Kwamba tunamwenzi Mzee Ruksa. Mzee Ruksa pia alikuwa ni mwanachama wa Simba na leo tunaingia kwenye hatua ya robo ya fainali ya tano na naamini kwamba tunaenda kwa kishindo kikubwa sana.
Ushindi unapatikana eh?
Kwa kikubwa sana yani.
Madam. Hebu muongea wanaume tu, unataka hata kuongea kidogo. Hebu njoo hata kidogo kwanza. Msiondoke, nyinyi msiondoke. Nyinyi msiondoke. Mambo mzima.
Poa, mzima.
Tuangalie pale unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Musa, natokea Ilala.
Ilala umependeza Muzle.
Asante.
Haya, nyumbani umeruhusiwa leo?
Ah, nimeruhusiwa.
Nani kakuruhusu?
Mume wangu.
Eh bwana we. Haya, niambie nini ambacho kimekuleta leo uwanjani mapema sana?
Ah, nimekuja kuangalia mtu wa, yani mtu akifa. Unajua leo tuna majonzi ya Mzee Mwinyi na tutakuwa na majonzi ya ndugu zetu hao.
Shemeji yetu Simba nini?
Simba.
Ndio maana kumbe kakuruhusu. Mchezaji gani wa Simba unampenda?
Mimi wote nawapenda, wote wanafanya vizuri.
Mmoja, hata wawili, watatu. Wote.
Nawapenda wote.
Unawapenda wote?
Ukimpenda, hautaki kumpenda mmoja kwa sababu wote wana kazi kubwa.
Haya, basi asante.
Haya, asante.
Sawa bwana, kama ambavyo mmetoka kusikia, niko na wanangu hapa wa kapu la magoli na niliwaahidi tangu nikiwa Azam Complex kwenye mchezo uliopita wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya TRA, niliwaambia hivi siku ya mchezo, kwa maana hii leo nitaibuka pale maskani kwao na nitakaa nao pamoja, na tayari nimeshaanza maandalizi kama ambavyo unaniona kichwani. Umeona vitu vya kichwani hivi? Tayari nishaweka kapu kichwani, wenyewe washaniambia ngapi zinapatikana?
Saba saba.
Saba saba.
Saba. Wanangu wameniambia kuna wiki na wiki zitaingia kwenye hili kapu la magoli. Mambo yanakwenda vizuri kama ambavyo utaratibu umepangwa. Mashabiki tayari wameshaanza kuingia ndani ya uwanja Benjamin Mkapa na kila mmoja kwenda kukaa mahala ambapo tiketi yake na mruhusu yeye kuweza kukaa katika eneo hilo. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka Simba TV nikiwa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka pale Botswana. Ni mchezo mwingine wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mchezo wa mwisho, mchezo ambao utaamua sisi Simba tunakwenda kwenye hatua ya robo finali.